Wazee, hii ni sauti ya Serenge Kete, ukipenda niite mwalimu. Wazee, msahau kusubscribe channel yangu ya YouTube Draft Serenge Kete, ili msipite na mauzio na ngoma mbalimbali nazocheki baada ya wiki. Wazee, hapa nipo katika season 2 kuonyesha highlight ya magoli ambayo walofungana kati ya Nduli na Omari Kiwembe Topaz. Goli la kwanza kama nionyesha kwenye video ya kwanza na goli la pili alilosawazisha Omari Kiwembe nilionyesha kwenye season ya kwanza. Sasa hizi tupo kwenye season ya pili. Season ya pili inaonyesha goli ambalo aloongoza la kuongoza bwana Nduli Ndulima katika tege ya nne. Goli la kuongoza, goli la pili la kuongoza. Nadhani hapa alimwanzishia tege Omari Kiwembe akaeka meja. Omari Kiwembe akashtua, Nduli akaenda mbele. Omari Kiwembe akashtua, Nduli akaeka hii, akala akala, Omari Kiwembe akaeka hii, Nduli akaeka hii. Omari Kiwembe hapa katia kiboko hapa salibako la maji ya kunde. Nduli akashtua, Omari Kiwembe akarudi. Aliporudi Omari Kiwembe Nduli akatia kiboko hapa. Omari Kiwembe akaeka hii. Umeona? Hapa Nduli akaeka hii, Omari Kiwembe akaeka hii. Hapa akalengwa mbili. Umeona? Akalengwa mbili. Alivyolengwa mbili Omari Kiwembe ibidi hapa ashtue. Omari Kiwembe Nduli hapa akaeka hii. Omari Kiwembe akala, Nduli akala, Omari Kiwembe akala, Nduli akala. Hapa Omari Kiwembe akamlenga tatu. Nduli akamkataa. Umeona alipomkataa hapa Omari Kiwembe akapaki kete yake. Maka hapa siwezi ukale maka anatia kiboko tu mbele. Umeona? Kwa sasa hapa Nduli akaeka hii. Omari Kiwembe akaeka hii. Kwamba hapa target yake akiweka hapa maana anamsogelea hapa ataka tubwe mshipa. Na akisema akataza maana anamtema na hajakata kiboko suluhu nyepesi. Kwa hapa alichokifanya Nduli hapa, Nduli akazuia ukete isitembee. Kwa hapa bao likaanza kuwa zito tena kwa Omari Kiwembe. Omari Kiwembe ibidi hapa atoke na huyu mtoto huyu. Hapa Nduli akalala akaeka hii. Umeona? Huyu Omari Kiwembe akakumbatia hapo. Kwamba hapa umeona alipokumbatia hapo Nduli akaondoka zake tu. Alipoondoka huyu hapa sasa akatumbua inakuwa goli. Umeona? Kwa hiyo alichokifanya yeye Omari Kiwembe Nduli baada ya kuondoka Omari Kiwembe akapaketi yake hapo. Kwa hiyo hapa Omari Nduli akashtua, Omari Kiwembe akakimbiza mbele. Alipokimbiza mbele hapa Nduli akaondoka. Omari Kiwembe badala aondokee kwa huku, sorry, Omari Kiwembe badala aondokee kwa huku, yeye akapaki kete yake. Kwa hiyo alikuwa na mzozo. Kwa hiyo akiondokea kwa huku maka angeingia hapa. Akikaa hapa maki anaweka hapa. Kwa huyu hapo huyu alipopaki Nduli akaingia. Omari Kiwembe alivyoweka hapa maki Nduli akaeka hapa. Umeona huku saaja maki anazungushwa. Kwa hiyo hapa Omari Kiwembe ibidi apaki kete yake. Hapa Nduli akampiga kiboko akala. Akala akaishia hapa. Omari Kiwembe akaingia kingi. Nduli hapa kaondoka zake kingi tu. Umeona? Omari Kiwembe akaeka hapa, Nduli akamshtua, Omari Kiwembe akarudi nyuma, Nduli akaondoka zake kingi. Omari Kiwembe akaeka hapa akashtuliwa, akakimbiza mbele akaingia kingi. Akaeka hapa Nduli akachukua kete kaeka hapa. Huyu alivyoweka hapa, huyu bindo aeke hapa. Sorry, aliekea kwa hapa. Huyu akaondoka zake kwa hapa. Umeona? Huyu alivyoweka hapo, huyu akaomba akaeka hapa, kala Nduli akala huko. Bao likabaki hivi ikawa tundu waya. Hii ndio goli la pili la kuongoza kwa Nduli Ndulima mkata shombo tege ya nne. Nduli anapata goli la pili la kuongoza 2-1. Goli ambalo alosalisha Omari Kiwembe katika tege ya tisa. Nili hapa wazee mchezo wa 23 Omari Kiwembe anasalisha bao na kufanya ku level obligate 2-2. Wazee, msahau kusubscribe channel yangu ya YouTube Draft Serenge Kete ili mnipe nguvu ya kuachia ngoma mbalimbali. Wazee, hapa Omari Kiwembe akamwonyesha tege Nduli akaeka meja, Nduli akashtua, Omari Kiwembe akabana, Nduli akaeka hii, Omari Kiwembe akatia sniper kwa maji ya kunde. Alipotia kiboko Nduli akaeka hii, Omari Kiwembe akampa mbili, Nduli akabutua hizi mbili hizi. Alipobutua hizo mbili, Omari Kiwembe hapa, Nduli akaeka hii of course. Nduli hapa akalenga mawili. Umeona Omari Kiwembe alipolenga mawili, Nduli akaeka hii. Umeona? Hapa Omari Kiwembe akaeka hii. Hasa kwenye tege za mwanzoni mwanzoni, kwenye Omari John, umeona kwenye tege tena za mwanzoni mwanzoni, yule Omari Kiwembe alikuwa anaacha bao, Nduli alikuwa anaweka hii. Kwa hapa Omari Kiwembe ilibidi apige tu hizi tatu hizi, ampe hizi mbili yale, apige hizi tatu. Hii bao limeisha. Hapa sasa akaingia kingi maka anauliwa hapa. Kwa hapa kuona hapa. Umeona bana, mpaka watu wakagongea nje huko.
Kwa hiyo alivyoweka hapa huyo Nduli alivyoweka hapa hii ya kuona Omari Kiwembe. Tena Omari Kiwembe hapa akapaki. Alivopaki, muona bwana, alivopaki Nduli tena kaeka hapa. Tena tatu za hapa tena kuziona kupiga hapa hizi. Ah, wazee mabao jamani mazito sana. Mabao jamani. Mabao ni mazito sana wazee. Yaani tatu mara mbili Omari Kiwembe hajaziona. Bao nalo limeisha tatu mara mbili. Alivyoweka hapo Omari Kiwembe akashtua, akamkosa bao tena. Tatu mara mbili Omari Kiwembe hajaona. Kwa hiyo watu waliposema kaacha yani hajaona bao ibidi apige tatu pale tena mara mbili nzima hajaona. Kwa hiyo Nduli akabadilisha sasa mfumo. Badala ya kuweka hii akaona hii inaweza kwa zogo, akaanza kuweka hii. Alivyoweka hii sasa huyu ndo akapata matokeo, akashtuliwa hapo. Alivyoshtuliwa akaeka hapa, akala akala. Umeona? Alivyokula maana yake huyu akaeka hapa. Huyu kete yake aliweka hapa.
Shikamoo.
Nduli akatia kiboko mbele.
Leo uhakika eh?
Alipotia kiboko mbele, Omari Kiwembe akaeka hapa. Bao likaanza kuwa zito sasa hapa. Hapa Nduli bidi arushe mtoto ale aeke hapa. Hapa umeona bwana, watu mpaka hapa akasema bao limeisha hilo. Hapa akashtuliwa, akakimbiza mbele akaondoka akatia kiboko hapa. Umeona bwana, alipotia kiboko nani akateremka na mtoto Omari Kiwembe, Nduli akaondoka. Huyo huyo huyo, umeona? Akaeka huyo akapakia yake hapo, huyo akashtuliwa. Akaingia kingi. Umeona? Kiwembe akala mpaka hapa. Nduli akaondoka kwenda kingi. Hapa Kiwembe alichokifanya akachukua kingi aje kuweka hapa ili kusudi huyo asiingie kingi aje kumdaka hapa. Umeona? Kwa hiyo Nduli hapa akarusha akamuingiza kingi afu akaingia. Sasa hizi kuja hapa yake anazungusha mbili. Kwa hapa Omari Kiwembe alichokifanya akachukua kingi kavuta mwisho end breaker huko. Umeona? Huyu sasa akienda mwisho maana anafuatwa. Akienda mwisho hapa hapa anauliwa hapa. Pop. Akisha kula afu anakula mpaka hapa. Hapa bado linakuwa limeisha.
Live. Live.
Umeona? Kwa hiyo sasa hapa akabidi Nduli hapa atoe nusu. Alipotoa nusu akapigwa hapa. Pop.
Mwalimu wa draft huyu.
Akala afu akala hizi mbili. Mpaka hapa ikawa tundu waya. Wazee wazee wazee. Tege ya 9 mchezo wa 23 Omari Kiwembe Topaz mwalimu bingwa wa draft Tanzania. 225 226 anazalisha goli, ana level aggregate ikawa 2-2. Wazee, mchezo wa mwisho, mchezo wa 24. Omari Kiwembe anapotea ngoma hii. Omari Kiwembe anaanzishiwa tege, Nduli anaweka meja.
Mdogo kaikalili hiyo. Yaani mtu alikuwa anakashacheza kwenye michezo mitatu.
Nduli anaweka meja. Omari Kiwembe anashtua, Nduli hapa anaenda mbele.
Ila anaikumbuka anajaribu kudadavua.
Huyu anashtua akaeka hapa, anakula anakula. Omari Kiwembe hapa akaeka hii. Ile ile tege ile. Sio tena wauni tena watupi mswaki mpaka udondoke chooni. Umeona bwana? Akampekea tena tege ile alopata matokeo ile. Yaani wauni bwana watoto wa Dar es Salaam bwana sio mchezo. Yaani watupi mswaki mpaka udondoke chooni. Ngoma aliyopata majibu hiyo hiyo anakuletea mpaka uijue. Wazee, mandrati magumu jamani. Kwa wale yake hiyo kama kawaida huyo akaeka hapa Nduli. Omari Kiwembe hapa akaongea. Alivyoongea akashtuliwa akarudi. Alivyorudi akaekewa hii. Omari Kiwembe akaeka hapa kati ya kiboko hapo. Sasa Omari Kiwembe mara kwanza aliweka hii akafunga akalengwa mbili. Hapa akadesign akabadilisha Omari Kiwembe akaeka hii. Tege ya mwisho akaeka hiyo. Alivyoweka hiyo hapa akafatwa. Alivyofatwa hapa akaeka, alivyofatwa hapo akapaki pembeni. Alipopaki pembeni hapo akaeka, sorry. Hapa alifatwa hapa. Alipofuata hapa huyu akaeka hapo, huyu akaekewa hapa. Umeona? Alivyowekewa hapo Omari Kiwembe, Omari Kiwembe, Omari Kiwembe, Omari Kiwembe. Omari Kiwembe hapa akaeka hii. Hapa sorry kidogo.
Bado.
Bao liko hivi.
Muda bado wewe mzee, tumewahi sana.
Huyu akaeka hii, sorry. Huyu alivyoshtua, umeona bwana?
Bado watu sasa hivi wanakuja dakika 10 20.
Huyu akaeka hapa. Umeona? Omari Kiwembe akaeka hii.
Mbona ufuatiliaji kidogo?
Nduli hapa akampishanisha hapa.
Maana nyinyi vijana mkicheza huku mkitia mnasahau kabisa.
Sahihi kabisa, Nduli akampishanisha hapa. Wazee, si unajua tena mambo mengi wazee, uzee huu nao. Tunasahau sahau vyumba uzee huu.
Unasema unashtuka umesahau, mtu kupiga dakika mbili.
Wazee wazee, sauti ya Serenge Kete hapa mwalimu. Nduli Kiwembe akasuta na mtoto, Nduli akaenda zake mbele. Umeona bwana? Kwa hiyo mpaka hapa sisi akaanza kusema nje, sasa hapa mpaka hapo Kiwembe acheze vizuri. Akizubana anaweza akaenda na maji. Kwa hiyo Kiwembe bana hapa alichokifanya yeye akaeka hapa. Alivyowekewa hapa maana huyo akaeka hapa. Umeona hii? Hii huyu kete akaeka hapa. Alivyoweka hapo Kiwembe, Nduli hii Kiwembe hapa akapiga hapa. Watu walitamani ale kwa hivi apige force king. Hii force king sale wazee. Umeona hii? Hii force king sale anaondoka tu. Umeona? Kwa Kwa Nduli alichokifanya hapa kwa usakaji wa goli akala kwa huku. Akala huku, akala huku. Huyu hapo, huyu akaeka hapa. Huyu akaeka hapa. Umeona? Huyu akaeka hapa. Maana hapo ukishtua unakupiga mseto maji ya kunde, umeona huo? Hii inakuwa sare ukila kwa huko, maana anakula mbili. Kwa Nduli alichokifanya hapa akampisha aende kingi. Ndipo ashtue, alivyokimbiza akaondoka. Alivyoondoka akaenda zake hapa. Hapa si aje, maana anatema afu anapigwa mbili. Kwa hiyo hapa akaona Omari Kiwembe, akaona mambo yasiyo shida. Hapa akarusha mtoto akasota. Alivyosota hapa, umeona bwana, alivyosota hapa maana huyu alivyosota hapa maana huyu hapo ibidi huyo. Bao liko hivi. Sio hapa, alivyoingia kibu akaeka hapa. Alivyoweka hapo huyu akaondoka. Huyu akaeka hapa, huyu akaondoka. Umeona? Hapo Omari Kiwembe hapa ibidi arushe mtoto ale aeke hapa. Huyu alivyoondoka akarusha tena mtoto wa pili, afu akaeka hapa. Huyu akaingia kingi akaeka hapa. Huyu akaingia kingi huko akaeka hapa. Huyu alivyoweka hapa akaingia kingi tena hii akaeka hapa. Achukua hii fresh. Akachukua kingi akakuja kuleta huku. Umeona? Akaja kuleta huku. Huyu bwana ndo akaingia kingi. Hapa Nduli ndo akampa hii. Umeona hiyo? Mpaka hapa bwana ikawa tundu waya. Whatever popote atapokula. Akila kwa huku inakuwa chuma kete tatu hiyo wazee. Hii si haitembei siku kama kawaida, hii bao limeisha, mtu anakuwekea tu hapa hiyo tundu waya. Umeona hapa? Hapa alipopigwa hapa hata ale kwa huku hii anakula hapa.
Kwenye vitu vyangu,
Kwa mpaka hapa ikawa tundu waya. Mchezo wa 24 Nduli Ndulima anatia kamba ya tatu. Na full time matokeo ni 3-2. Wazee, hiyo ni highlight ya magoli ambayo waliofungana kati ya Nduli Ndulima na Omari Kiwembe Topaz, bingwa wa draft 225 226. Wazee, ni sauti ya Serengekete hapa, mwalimu hapa. Wazee, msahau kusubscribe channel yangu ya YouTube Draft Serengekete ili msipitwe na matukio mapya mapya yanayoachia. Wazee, asanteni sana.